Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar, na hizi ni habari za sports kutokea hapa hapa visiwani Zanzibar. Na nataka nikufahamishe kuwa hapa Zanzibar, moja kati ya marathon inayosubiriwa kwa hamu ni mbio za International Marathon ama Tigo Zantel Marathon ambazo zitaanza tarehe 29 mwezi wa 10, kama hapa waziri wa habari anavyoanza kuzungumzia.
Kwa hiyo na sisi kama serikali, na kwa sababu hii ni wizara ambayo ina dhamana na masuala ya michezo, bado tuna wajibu wa kuwashajihisha wananchi mbalimbali kutoka katika sehemu mbalimbali za dunia kuja kushiriki Zanzibar International Marathon. Kwa hiyo tunaomba sana sana watoto, wazazi, vijana, kina baba, kina mama kushiriki katika tukio hili muhimu la kuimarisha afya zetu, kuimarisha miili yetu kwa njia ya marathon. Kwa hivyo naomba sana sana niwaombe tuhudhurie na tujitokeze kwa wingi katika Zanzibar International Marathon ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10.
Mbio hizi ni muhimu sana kwetu, ni muhimu kwetu kama kampuni kwa sababu ya kusapoti shughuli za kiuchumi za hapa Zanzibar, lakini ni muhimu kwetu kwa hapa Zanzibar kwa sababu unajua Zanzibar ni nchi ya utalii. Kwa hiyo kwetu sisi huwa pia tunawavutia watalii kuja kwetu katika vipindi mbalimbali. Tunajua vipindi vya utalii vina msimu, lakini msimu unaoanza Julai, August huwa ni kawaida watalii wapo, lakini kuanzia miezi ya Septemba, Oktoba, Novemba watalii wanapungua. Kwa hiyo tunaunga mkono zile juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba Zanzibar iwe ni nchi ya utalii wa mikutano, utalii wa marathon na utalii wa aina nyingine mbalimbali, kiasi ya kwamba kusiwe na kipindi ambacho hakuna watalii. Kwa mwezi wa Oktoba tunaotumia mwezi huu pia kuwafanya wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania bara na maeneo mengine ya nchi za East Africa na duniani kwa ujumla kuhudhuria katika mbio zetu hizi ili kuongeza pato la taifa, kuongeza ile hoteli. Zamani unajua katika vipindi vya msimu zinakuwa bei ziko juu. Kwa hiyo kipindi cha mwezi wa Oktoba pia tunataka watalii wawepo ili kuzijaza hoteli zetu ambazo zinakuwa hazina wageni. Kuendelea kujiunga kupitia mtandao wetu wa Tigo. Ukifika pale ukibonyeza nyota 150 nyota 01 reli, ukienda namba 5 pale utazikuta mbio hizi na utaweza kujiunga kwa shilingi 35,000 tu. Mbio hizi pamoja na kwamba ni mazoezi, lakini pia tunachangia kitu tunakiita multiplier effect, kwamba leo watu ukikimbia basi pia wanaokuja kutoka katika sehemu nyingine mbalimbali wakija watanunua chakula, wakija watalala katika hoteli na wakija watatumia katika vitu vingine mbalimbali ambavyo vinasaidia katika uchumi na pato la taifa. Kwa hiyo tuziungeni mkono mbio hizi ili tuweze kuunga mkono pia juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika swala zima la kukuza uchumi wa nchi yetu.
International Marathon ambayo itakuwa inasimamiwa na Tigo na Zantel inatupa upeo mkubwa sana, kwa sababu kwanza itakuwa ni source of income katika hii nchi yetu, kwa sababu vijana wengi sasa tunajiajiri wenyewe, tunaweza kusaidia serikali katika mfumo huo. Kwa hiyo inapokuja hii International Marathon inatusaidia kwa kiwango kikubwa sana kabisa. Kwanza tunajenga mili yetu, tunakuwa na afya bora kwa sababu ile ni jogging, tunatoa jasho bovu katika mili yetu, lakini ni kitu cha msingi pia kinatusaidia kupata pesa kwa sisi ambao tunafanya hizi shughuli za bodaboda. Lakini pia kuna vitengo kama kuna wajasiriamali wadogo wadogo wanafaidika pia kwa hizi International Marathon. Kwa mfano tunazungumzia wa vitengo vya mama ntilie. Hawa pia wanaweza kufaidika kwa hali moja ama nyingine kupitia hawa International Marathon, kwa sababu wanakuja wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali. Kuingia kwao wao ni source ya kipato kwa watu ambao wapo katika hivi visiwa vya Zanzibar.